Welcome to Events Hub, the home of solutions, where we connect you to service providers that are near you and are reliable. When it comes to a wedding, an aisle is a key thing. The music, the flowers, and the feel. And this is what Mr. Cyrus was looking for, because every man wants to enter in style and in presence. Join my co-host Ndicho Miano as he'll be taking us through the testimonial of Mr. and Mrs. Cyrus. Stay tuned.
Thank you very much, Tabitha Martin. And now come with me, Ndichu Miano, as we have a sit down with Mr. and Mrs. Cyrus as they share on their big day and the challenges they encountered. Karibuni sana. Welcome to Events Hub. Ningependa tuweze kujiintroduce who we are, at least tuwajue kwa majina.
Thank you. Now, ladies first, of course.
Okay, I'm Pauline or Mrs. Nyoike.
Yes, my name is Cyrus Nyoike na nimeokoka. Kristo ni Bwana.
Amen.
This is my beautiful wife. Amesema jina yake. Na tunashukuru.
Yes, if I may ask, how long have you been married?
Oh,
4 years.
4 good years.
Oh, 4 years.
You can imagine.
That's very nice. Na kuna matunda ya hiyo miaka 4.
Oh, glory to God.
Yes.
Yes. Yeah.
You are blessed with one son, another one coming.
Another one coming. Thank you very much, Mr. Cyrus, you are doing a good job. Na tunafurahia sana. At least unafanya kazi mzuri. Basically, tungetaka kujua when you are planning for your wedding. Of course, Pauline being the lady, alikuwa na that big picture of that dream wedding. And I believe as you're doing your wedding, also Cyrus, you had that big dream. And my question will be, did you achieve that which you had dreamed about?
I can say we achieved the dream wedding that I had.
Yes.
Only that some few things here and there.
Okay.
But the wedding was good.
Did you feel that your expectations were met?
To some percentage, yes. But kuna vitu zingine bado haziku add up. There are some things that hazikunifurahisha sana, but I thank God because I can say that percentage kubwa ya wedding ilikuwa mzuri.
Has it?
Maybe I can give it 95 or 93%.
Yes. Okay.
Yeah.
Okay.
But there are some hiccups too zilitokea hapa na pale, but we tried to tulijaribu kucover cover tu.
Kukava kava. So despite having a successful day, kulikuwa na hiccups kadhaa.
Yeah.
Yes, so on that particular day ya harusi, what was your expectation as a bride na pia groom? Uliamka asubuhi, I hope you had expectations, right?
I can see that.
Yes, so Pauline, wewe ulikuwa na expectation gani?
Okay, of course I wanted, nilikuwa nataka harusi yenye kutakuwa hakutanyesha na hakukunyesha.
Okay.
We had a great time.
Yes.
But nikiingia hapa entrance ya church, I wanted to walk alone. My parents sijui wakuwe ama wameingia already ama wakuwe behind me, but nitembee peke yangu.
Okay. Yes.
But sasa hapo kuna huyu mwenye alikuwa na ni wa transport, the logistic guy.
No, the logistic yule manager, yeah.
He made sure na the space haikuwa kubwa.
Yes.
Madhe ako hii side, dada ako hii side.
Tunafinyana hivi.
The space haikuwa kubwa, so tulikuwa tunafinyana kidogo.
Okay.
Yeah, so nilikuwa na expect at least I could have walked alone.
Okay.
Nitembee tu peke yangu akiwa either nyuma.
Lakini ukapata matarajio yako hayajatimiza.
Yeah. And then the time ilikuwa short.
Yes.
Oh, you wanted to walk for 30 minutes.
No, not even that walking.
Ndio ukose your attention.
Not the walking.
Yes.
The whole day tuliona kama time imekuwa kidogo.
Okay.
Juu tuliharakishwa after kwenda photo session. Tukirudi watu walikuwa wanataka kwenda home.
Everything was in a rush.
Yeah, in a rush.
Okay. Mr. Cyrus, what was your expectation that particular day? Umeamka, wewe unajua leo kwa ni harusi yako. In your mind, what was your expectation?
Expectation moja yangu ilikuwa hakutanyesha. Of course, I thank God it never rained. Na pia nilikuwa na expect nikifika pale church, wale watu wenye nilikuwa nimepea kazi, kama sasa tuseme watu wa tent, watu wa deco, yani kila kitu itakuwa imepangwa in a way that hatutafika pale then sasa ukute vitu zingine sijui fulani fulani hapatikani, lakini kila kitu ilikuwa sawa, ilikuwa set. Lakini pale kwa kuingia nilikuwa nataka nijibambe, unaona, yani nijisikie simba, unaona.
Yes.
But hiyo song hata sijui iliisha aje. Mimi tu nikidance hiyo song mahali ilianzia, ni unajua nilikuwa nataka nifike pale climax, yani pale kwa kuchachisha, unaona. But I thank God it was good.
Yes.
Lakini hiyo ya kurush, of course tuliharakishwa sana because after kupreach ndio hiyo ndio sisi tumeenda photo session kupigwa picha kadhaa, simu inapigwa, sijui tuharakishe kuna, lakini unajua sasa kuna watu wenye walikuwa wametoka Molo, walikuwa wametoka mbali sana, na pia sasa walikuwa na ile tension that wanaweza chelewa sana, maybe wafike late sana, so ukakuta tuliharakishwa sana, tupigwa picha kadhaa, hata tu kujibamba venye unaonanga watu wanaenda pale wanacheza cheza nini, tupiga tu picha tu kama tumerudi.
Yes. Sure. Okay. Yes. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ulitaka uingie in style.
Si ndio hiyo sasa, si ni siku yangu.
DJ akakata usimba.
Ni siku yangu, kwa nataka kuchachisha.
Yes. And that was the moment you had anticipated, but unfortunately things were rushing.
Yeah, sure. Yeah.
So in that particular day, I believe in your planning, you had some service providers that you had engaged. Do you feel they gave their best?
Unajua ndio unajua kuangalia mambo kwa undani sana.
Details.
Yeah, some of them. Some of them they did. But huyu wa nini photography na videography juu he was just one person.
Yes.
I don't know if you are the one who made the mistake. Juu kama si unaona hii time ya photo session tulienda na wao wote. So hapa tukaacha watu wakikula wakicheza hiyo time hatuna hiyo nini coverage.
Yes.
Haiku, nobody covered that.
Okay.
So tulienda na wao wote tu kwa photo session.
Okay.
So kama tungejua, I think hangekuwa, I don't know why we went all of us. Maybe kungekuwa na two cameras, maybe he had one. That's why tulienda wote.
Okay.
Yeah, so hatuna hiyo coverage ya venye tuliacha church, walikula aje, walicheza aje. Yeah, so
So Mr. Cyrus, you didn't notice any mistake that particular day. Wewe ulikuwa unataka mke wako. Ama you are very keen to
Hiyo wacha niseme I came to notice that ile wakati hiyo video ilitoka, because me I didn't know that kuna mtu hakuacha, yani the event that was happening hiyo time sikufikiria ati haikuchukuliwa kwa video.
Yes.
So venye niliona video sasa, venye huo unaitwa una time ya editing uangalie sasa venye anafanya, ndio nikuja ku notice because my cousins walikuwa wamenitumia videos wakaniambia, "While you are away, this is what was happening." And there were games, MC aliengage watu sana, kulikuwa na games, watu walikuwa wanashindana kudance, a lot of things. Lakini sasa kwa video mimi hata nilikuwa na anticipate sana nione hiyo video, nione hiyo game, hiyo venye kulikuwa kuna happen, lakini sasa kuangalia si kuona. So sasa ndio nikuja kujua kumbe tukitoka kwenda photo session pia mtu wa video alitoka na sisi akaenda naye huko, akaenda na sisi huko. Lakini pia pale kwa video kwa hii kanda ya harusi, hata hakuna video actually alichukua huko kwa picha, si anachukuanga tu nikiwa nimeshikwa hivi, then inaisha. Sasa tunaona sasa tukirudi sasa church kwenda sasa kukata keki na hiyo mambo ingine yote. Hiyo kitu haikunifurahisha sana.
Because sasa there are so many things that happened during that time, and time ilipita, sasa iko hivyo, sitawahi.
Okay, if I may ask, was it the issue of sourcing the providers, and where did you get this person? Because I believe mlikuwa mmetembea mkaona kazi yake, ama was it referrals, and mnafikiria makosa iliingililia wapi?
Me, I think tulimu overtrust because alikuwa referral, alikuwa amefanya harusi ya rafiki yetu. Kuna rafiki yetu alikuwa amefanya harusi before sisi, like 3 weeks before sasa sisi tufanye harusi, na tukaona alifanya kazi mzuri sana, so we were convinced that huyu jamaa anaweza fanya kazi mzuri, na tulienda kwa studio. Actually tukienda dowry, si ndio? Yeye ndiye alitupiga zile picha za dowry. Tukienda dowry, tulienda huko photoshoot, na ile hata ile ya kuweka kwa card, ile huwa inawekwa kwa kuambia watu wakuchangie, ndiye alikuwa ametupika, na tukaona huyu jamaa anatoa picha poa sana. Lakini hapo kwa video, because mimi niliona amekuja na watu, because venye mimi nienda kwa studio yake, mimi niliona alikuwa na watu kadhaa wa kumsaidia, walikuwa majamaa watatu, I think, si ndio? Na wakakuja watu wawili church, the brown guy, if you can remember, and him. So me, I thought that because niona the brown guy ndiye alikuwa ananichukua video nikiingia, so I thought kuna mwingine ako huko nyuma mwenye anachukua, and then sasa the guy was moving sana, so unaona zingine ziko shaky shaky. I think tulimu overtrust. I think tungemuuliza how venye huwa anafanya kazi, tungejaribu kufikia kama anakujanga na team. I think we left out that part, si ndio? Ni kama tulisahau. What do you think?
I think so. Tulimuovertrust, hatukumuuliza, tuliona picha ziko sawa na alikuwa ashachukua ya beshte yetu, tukaona iko sawa, so hatukumuuliza how many are you, mnakujanga wangapi hivyo. So ni kama alikuja wawili, sasa sijui mmoja alikuwa picha, so the video ilikuwa ni moja tu peke yake.
Only one camera.
Yeah.
Okay, so you feel that you would have done better if you had sought out for that information. Was it the same way mkisource our service providers wengine, or you just chose this guy because of referrals na watu wa keki wengine you had seen their work, or was it all the same? You did everything when sourcing for the service providers, mlikuwa mnaarifaiwa ama you knew people who had done several jobs? What was your method of selection?
You see, like this guy, tulikuwa tumehudhuria wedding yenye alikuwa anachukua video na tulikuwa tumemuona akichukua video na timu yake, so tulikuwa so confident that tukimuita kwa harusi yetu atakuja tu na hiyo machinery yake, hiyo machinery yake, atakuja na watu wa video, yani atakuja na timu yake, yani atakuwa na, yani the whole package itakuwa hapo.
Okay. Yes. Atafanya the same. Yes. Yes.
Hapo service provider wengine ni watu wenye hatukuwa tumeinteract na wao, so we did thorough investigation. Tulienda kwa ofisi zao, tukauliza venye huwa wana, kama sasa for example mtu wa food tulisource, na is a very nice lady actually, tulisource Bypass. There is a lady mwenye alituconnect, anasomanga DC ya Bypass, na tukaenda mpaka kwake, mi na my wife.
Okay. Okay. Yes.
We sat down kwa ofisi yake, tukadiscuss all those things, the prices, timu yake venye anakujanga, chakula itafika saa ngapi. Unaona sasa tulikuwa tumefanya, unajua sasa hapa kuna ile ujui mtu, sasa lazima utafanya a lot of investigation ndio at least sasa umjue zaidi. Sasa huyu tulikuwa tumeona, tulikuwa tumeambiwa na marafiki zetu, so sisi hatukufanya hiyo thorough investigation about the services zake.
Okay, so your biggest challenge too ilikuwa the videographer. The other people delivered because you did a thorough investigation.
Yeah, like kama huyo wa keki, si alikuwa ametengeneza 3 days before, I think.
Yeah.
And one of us, one of the committee members, akaenda na akaangalia na akatest.
Okay. Okay.
Yeah, so hiyo ilikuwa sawa. Though hao wote walikuwa referrals.
Yes.
Yeah.
But you never trusted them until you did your own research.
Yeah, somehow.
So what would you advise a couple ambao wanataka kusource service providers?
What would be your advice for them to at least achieve everything they have dreamt of?
Me, I can advise them they should not ignore anything. Yes, referrals are good. Wapate kama kuna harusi na you attend, go and see the tent, the chairs, the things they are doing.
Yes.
Kama ni food, enda ukule hata hiyo food. But pia ikifika time yako usiignore. Yeah, umuulize kama it's a new, you are just a new client.
Yes.
Umuulize everything.
Okay.
Yeah, so but ni vizuri pia kwenda kufanya research. Kama hamtaweza kwenda nyinyi wawili, mnaweza tuma one of your committee members.
Okay.
Yeah.
Mr. Cyrus.
I'll just echo what my wife has just said, that usi ignore.
Yes.
Enda ukae chini na ule mtu akueleze venye huwa anapeana services zake, because like now things have changed. Economy imeharibika, yani vitu ni ngumu saa hii. So ile wakati tulifanya harusi yetu na saa hii si the same. Unaona? Kama ni mtu wa food anaweza kuwa bado ameshanyonga food. Unaona, huwezi jua. So enda pale kaa naye chini.
Ni kweli.
Mimi saa hii nikiulizwa about Miano, hata Miano akinikosea siwezi peana sifa mbaya kuhusu Miano. Nitamficha. Unaona? So I think it's good go and sit down with that person na mkuwe na contract. Mwambie this, sign that contract, ile kitu yenye una expect kutoka kwake. Ndio akikosa kutimiza pale kwa malipo, hapo mtakuja sasa kudiscuss.
Ni kweli.
Sasa if this is what you give, wacha tuandikanie na ni sign.
Yes.
So that ikifika wakati wa harusi, if you don't deliver what I signed, sasa hapo sasa pia mimi sasa kuna venye sasa tuta deal na wewe.
Ni kweli, ni kweli. Yes.
Yes.
That will be your advice to the upcoming people who are planning for their wedding.
Yes.
What will be your final remarks, even as we close this particular session?
Okay. We can see wedding is good. It's a good start for every couple. Going that process ni mzuri sana na kumature.
Yes.
Then it is your first project you're doing with your husband to be or your wife to be.
Sure.
Yeah, so hiyo kukorofana hivyo kidogo kidogo inawa build.
Yes.
Yeah, inawa build. Na wedding is good. It's godly.
Sure.
Yeah.
Mr. Cyrus, what will be your final remarks?
Nimekumbuka ile sermon yenye Pastor Gunya alipeana kwa harusi yetu, that alisema about taking the wrong way. Don't take, yani usichukue shortcut.
Sure.
Yeah. Wedding is good. Na pia hiyo project, you know it's your first project. Hiyo kufuata service providers, kufanya hizo budgeting, huwa hata inawafungua kiakili sana.
Kweli.
Mkiingia kwa ndoa, hata mkipanga mambo zenyu, mnakuwa sasa mko one step ahead. Ukae kama mtu mwenye hajaifanya kitu kama hiyo.
Yes.
Na harusi iko na grace mingi sana. Ni vizuri sana kupitia ile njia yenye inafaa ukiingia kwa ndoa, because kuna baraka mingi sana huwa zinafuata.
Okay. Okay.
Yeah.
Thank you very much, Mr. and Mrs. Cyrus.
Thank you, Miano.
And that was the story of Mr. and Mrs. Cyrus. Thank you very much for watching and stay tuned on Events Hub for more testimonials.